Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TM. Mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Na siku ya kesho tutakuwa na anointing. Nimekualika hapa kwetu kanisani kuja mapema na Mungu anakubariki na kutenda mema. Jumanne na Jumatano ambayo inakuja tutakuwa na ukombozi kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Nimekualika hapa kanisani, karibu sana na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee ujumbe wa Bwana ambaye tulikuwa tunaongea juu ya upendo. Kitu ambaye kimekosekana kwa watu wengi, kwa makanisa, kwa wachungaji, ni kitu inaitwa upendo. Unakuta watu wanazozana kwa kitu kidogo. Unakuta mtu wanafanya kazi huduma moja. Unakuta watu wanaishi pamoja, lakini kitu inaitwa upendo imekosekana. Ni wakati wa kutafuta upendo, kwa sababu Yesu alisema mambo yote imeshikanishwa na upendo. Tukiwa na upendo, mambo yote itakuwa sawa sawa. Karibu katika neno la Bwana. Soma Pastor Mathenge.
Ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, pataneni nyote katika kila jambo msemalo.
Pateni nyote katika kila jambo msemalo. Tupatane kwa kila jambo. Yaani kila jambo tunaosema, tunasema kitu ambaye najua hiyo kitu inafurahisha ndugu yangu, inafurahisha dada yangu, inafurahisha yule mwingine, lakini sio jambo ya kuua. Ambia mwenzako sio jambo ya kuua. Na tuache mambo ya kuharibia kimawazo. Biblia imesema tushikane. Na ile maneno tunaongea, tuongee maneno tukiwa kitu kimoja.
Moja.
Wacha kupanda mbegu mbaya. Biblia inasema mwenye shamba alikuja akapanda ngano na shetani akakuja akapanda magugu. Wewe umepanda neno mzuri, lakini kuna mtu hapa hataki uendelee mzuri, anakuja na kupanda magugu, maneno mbaya, fitina. Fitina. Ukiona mtu ako na mbegu mbaya, wachana na yeye.
Haya.
Mtu ambaye anazuia uende mbinguni, usikubali akuwestia time. Ingia kitabu cha Wakorintho 13.
Wakorintho wa kwanza 13.
13. Soma kuanzia mstari wa kwanza.
Hata kama nikinena lugha za watu
Hata kama nikinena lugha za watu,
na hata za malaika,
hata za malaika, oh rabababa chakariba konta, hata ukiongea hizo lugha, hata ulibashaike libakonta rabashiki limazaya, uongee zote heaven light isio, uongee lugha zote za watu na malaika bila upendo, pastor sema
lakini kama sina upendo,
kama sina upendo,
mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu au kengele.
mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu. Unajua, nimeanza hapo nikasema hata ukiwa hapa umejazwa unaongea na lugha na hauna upendo ni Biblia imesema hata nikiongea lugha za wanadamu na niongee lugha za malaika bila upendo,
Ni bure. Mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu.
mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe. Hata ushinde hika rimba shika rimba soko ribi kata riba, unakata nini? Uongo, mshene. Hiyo ni bure. Hata ukiongea lugha gani bila upendo, ndugu yangu, bila upendo. Upendo, sema upendo.
Upendo.
Hata uongee lugha gani, hata mbingu ifunguke, hata ukiwa nabii utabiria watu kutoka asubuhi mpaka jioni, bila upendo bure. Uwe pastor, uwe muimbaji, bila upendo ni bure. Hiyo ni kama mikebe inapiganishwa. Hata rika rika roko ya mashiki rika raba zika roko ya ma. Na nyingine anasema ni kama malaika amemkanyaga hapa. Hiya. Hiya. Kama sikupendi, hata nifanye nini kama sikupendi ni kitu bure. Sema upendo.
Upendo.
Upendo hawezi ukapiga ndugu yako.
Ndio.
Huwezi ukaenda ukamshoshea mambo ya uongo.
Yes.
Huwezi ukaenda utafute kile kuna watu hata wanaweza kukuuliza wakuchimbie shimo pale uanguke ukufe. Si ndio?
Ndio.
Hujaiona mtu hata ameweka madisi kwa barabara ndio mwingine akikuja aterese anguke. Hata sabuni ndio akuangushe tu aone umekufa. Unaonaga kile kinafanyaka ukiweka duka Unakuta kwako kumewekwa mayai hapo ukufe. Ni kwa nini? Ni upendo ilitoka. Upendo ilitoka. Upendo ikitoka unakuwa na pepo ingine ya shetani. Wakati Saulu alikosa upendo, alianza kufikiri vile ataua Daudi. Wakati upendo imetoka, unafanyaga vitu vingine vibaya zaidi. Ndio unakuta mtu ni mchawi, mtu ni mganga, mtu anaua watoto wake, mtu anaua watu. Unachukua kitu unagonga mtoto wako juu umekosa. Sema upendo.
Upendo.
Sema upendo.
Upendo.
Upendo, ukiwa na upendo, ndugu yangu, hauwezi ukaonea mwingine kijicho. Hauwezi ukaona mwingine uanze kumshukia juu amevaa nguo mzuri. Furahi juu amevaa hiyo nguo mzuri, na wewe kesho utavaa zaidi kuliko huyo.
Hivyo.
Sai wakati umebarikiwa, mimi nimebarikiwa.
Amen.
Wakati uko na shida, mimi niko na shida.
Yes.
Jua jameni, badala ile kasadaka umetoa, twende tukakula na mapasta, unaanza kupanga laini hapa, sijalipa, sijakula, sina. Sasa tena ninarudi bila nilikuja. Lakini tukibarikiwa sisi wote tutakuwa na shida. Yeah, tutakuwa wazuri, tutakuwa tumebarikiwa kabisa. Na mimi nataka mubarikiwe hivyo, mamilioni na magari kuje. Soma Pastor Mathenge na kugojea baba.
Tena naweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu,
Naweza kuwa na kipaji ya kuhubiri Injili. Kutangaza Injili ni kuhubiri Injili.
nikafahamu siri zote
Nikafahamu siri zote za mbinguni na neno la Mungu
na kujua kila kitu.
na kujua kila kitu.
Naweza kuwa na imani yote,
Naweza kuwa na imani yote, imani yote. Mimi naamini nitabarikiwa, naamini nitapona, naamini watu watakombolewa, naamini magari itakuja. Naweza kuwa na kila kitu ya imani.
hata nikaweza kuihamisha milima.
Hata nikaweza kuhamisha milima,
Lakini kama sina upendo,
lakini kama sina upendo, mimi si kitu.
mimi si kitu.
Kwa hivyo kufanya miujiza, kuhubiri na kuimba na kufanya ile ingine yote, lakini hauna upendo, ni kitu bure. Ambia mwenzako upendo.
Upendo
Mungu anapenda upendo. Hata hii mengine yote ukifanya, hata ufanye miujiza, hata watu wapone na wakombolewe, mambo makubwa itendeke, bila upendo.
bure.
Yes. Kila kinafanya watu wauane na wakanie watu vitu baya kwa sumu ni kwa sababu ya kukosa Kile kinafanya uone mtu akiona nguo ya mwingine imewekwa kwa kaba, anaenda nakata kaba pande ile na pande ile, nguo zinaanguka, ni kukosa Kile kinafanya uone karai ya jirani yako imewekwa kwa mlango, unaenda unachukua panga unaikata mara mbili, ni kukosa
Upendo. Upendo. Upendo.
Kile kinafanya uone gari ya ndugu yako imewekwa hapo, unaenda unavuja kioo na sio yako, ni kukosa Kile kinafanya uone ndugu yako amekufa, amewasha bibi, unaenda unachukua mali yake, ni kukosa
Upendo. Upendo.
upendo. Hata uwe pastor, hata neno limesema hata uwe pastor, uwe unaona mambo yote, hata ile siri imefichika unaona, na hauna upendo ni kitu bure kabisa, bure. Mbinguni hakuendi na watu kama sisi, hata tunaongea na lugha, hata tunahubiri, hata tunafanya miujiza. Hakuna muujiza inaenda mbinguni, hakuna kuhubiri kunaenda mbinguni. Ni utakatifu na upendo na kusimama na roho safi. That's all. Hata pastor mmoja akiwa na roho mbaya ataenda jehanamu. Ataenda jehanamu. Lazima ujue ni wapi unaenda. Wacha kukuja kupoteza time, Jesus Winner. Don't waste your time. Wacha kukuja ukae hapa huduma siku mzima, hata unangojea fulani atahudumiwa namna gani. Soma.
Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Mambo haya hayapaswi kuwa hivyo.
Mambo hayo haipasi kuwa Ulimi ndio inalaani na ndio inabariki.
hivyo.
Ulimi ndio inasifu Mungu na ndio inafanya mabaya. Mambo hayo haipasi kuwa Hivyo ndivyo Biblia imesema.
hivyo.
Haipasi kuwa hivyo. Inatakiwa kuwa aje?
Je, chemichemi moja
Je, chemichemi moja, kisima moja, chemichemi ni mahali kuna kisima,
yaweza kutoa maji matamu
yaweza kutoa maji matamu na maji machungu Na moja.
na maji machungu pamoja?
Ndugu zangu, je,
Ndugu zangu, kwanza hebu Pastor Mathenge koja. Kisima iko na maji chumvi hapa na maji safi. Inaweza kutoka kwa mahali moja? Haiwezi. Kwa nini wewe unatoa maneno mazuri ya kusifu Mungu? Sasa hii tumekuja, nashukuru Mungu. Hata sifa nimesikia watu wamesifu wamerukaruka. Lakini the same time unaanza kutoa maneno ya kuharibu. Inawezekana kweli? Yeah? Hebu jiulize kwa nini unafanya hivyo? Haiwezekani. Niongee maneno mazuri sasa alafu niongee maneno mbaya ya kulaani. Umeshasikia mimi nikilaani? Mimi siwezi kubali. Siwezi, ulimi wangu siwezi kubali. Niliambia Mungu nimekataa ulimi wangu kubariki alafu ilaani. Nilikataa. Siwezi hata ukinitukana hata unifanyie siwezi, kwa sababu ninajua hii ulimi nimepatiwa na Mungu ibariki watu wa Mungu. Na mimi natafuta uzima wa milele. Hata mimi natafuta uzima wa milele. Natafuta mbingu. Niingie mbinguni nikapata uzima wa milele. Alafu nianze kufanya mambo mabaya. Hebu jichunguze. Wewe ni mtu ya Mungu. Wewe ni kisima cha Mungu. Mungu anataka utoe maji matamu, maji ya uzima, maji ya kubariki, maji ambayo inafanya mambo mazuri. Alafu saa hiyo ndio unatoa maji baya, inanuka. Hata Mungu akikuangalia kweli, asikie vile unaomba, alafu jioni ile maneno utatoa, mtakuwa na yeye. Haya, soma Pastor Mathenge.
ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu waweza kuzaa tini?
Ndugu zangu, je, au mzabibu izae tini? Yaani mzabibu ni mti ule unatoa matunda mazuri, ndio? Alafu kuna ile miti inatoa matunda chungu. Sasa inauliza hiyo mti inaweza toa matunda, ile mti inazaa matunda mazuri, inaweza saa matunda machungu. Sasa ni wewe unaulizwa, wewe unaweza kuwa wewe vile wewe umeitwa na Mungu na umeokoka na unaenda mbinguni, alafu unaenda jehanamu na unataka kwenda mbinguni. Juu hujaenda, ni kutaka unataka kwenda. Na hata pengine hujakubaliwa kwenda. Maybe hujakubaliwa kwa sababu ya mienendo ya wewe. Unaweza saa kitu mzuri na uzae kitu baya. Hapo nataka ujiulize hiyo ni swali, alafu endelea.
Chemchemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Mamaliza.
Umemaliza. Luka Yakobo 4. Umesoma 4? Pastor.
Yakobo 4 mstari wa kwanza.
4 kwanza. Soma Yakobo.
Mapigano na ugomvi wote
Mapigano na ugomvi wote
kati yenu vinatoka wapi?
kati ni swali. Hebu niangalie. Hebu uliza mwenzako. Hii maugomvi na fitina na vita yote inatoka wapi kwetu? Hii maugomvi, hii mafitina, hii tunafitina, hii tunachosheana, hii maubaya inatoka wapi katikati yetu? Si umuulize, dada muulize, wewe, eh? Unajua hata sasa kuna mwingine anakuambia hata wewe umeopewa upati mtoto. Hata saa ingine kuna amekwambia. Eh? Wanakuchochea. Wanakuuliza hivyo ni kama hao ndio wanapeanaga. Eh? Eh? Wengine wanakuambia mzee wako alienda hata uliachwa juu ya ujinga. Eh? Eh? Muulize, muulize, muulize hii ugomvi inatoka wapi katikati yetu? Eh? Muulize hii maugomvi inatoka wapi katikati yetu? Sisi tumeokoka, tuko kanisa moja, tunaombewa na pasta moja. Hii ugomvi inatoka wapi? Eh? Hebu muulize, namwambie unijibu, mwambie nijibu, niambie inatoka wapi? Eh? Eh? Hebu muulize we, dada yako tunaulizanaga nini? Muulize hivyo. Si ni dada yako? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize nani anakulaga kwa mwingine? Eh? Mwambie nani anafaga ya mwingine? Muulize unaniulizaga nini wewe? Hata utaka kuniona, hata utaka kuniona mbele yako.
Ndio.
Muulize unaniulizaga nini wewe? Hii mabishano kati yetu, magovi katikati yetu.
Yes.
Hatuwezi kaa pamoja, hatuwezi kula pamoja, hatuwezi sheka pamoja, hatuwezi.
Ndio. Yes.
Muulize tunaulizanaga nini ndugu yangu? Na ikiwezekana ukijua ule muongeagi naye ukimbia kwake umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Kimbia kwake umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize tunaulizanaga nini na wewe? Salimia huyo mwingine ako nyuma, muulize tunaulizanaga nini na wewe? Tunaulizanaga nini na wewe? Muulize ni nini tunaulizanaga? Sikulagi kwenyu, sifaagi nguo zako. Tunaulizanaga nini? Hii mabishano ni ya nini?
Ya nini?
Hii fitina ni ya nini?
Hii maubaya ni ya nini?
Yes.
Amuulize hii maubaya ni ya nini?
Ni ya nini?
Tunaulizanaga nini na wewe? Hey. Amesema nini?
Hata wazazi na watoto waulizane, tunaulizana nini?
Hata watoto na wazazi mnaulizanaga nini? Muulize. Amesema nini? Wewe Susan, mnaulizanaga nini? Niambie, mnaulizanaga nini? Sema hii ulimi ndio inafanya tukosane.
Yule inafanya tukosane.
Maneno unasikia ya uongo na wewe unaongea uongo.
Yeah.
Sema itoke na iende. Sema ihame.
Ihame.
Sema hii maneno ya uongo ihame na ishindwe.
Ihame. Na ishindwe kabisa.
Hii ulimi. Ulimi. Na una ile maneno unaletewa unaona ni ya ukwe. Aya, soma Pastor Mathenge, soma. Soma.
Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi?
Ate mapigano na ugomvi katikati yenu inatoka wapi?
Vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu.
Utoka katika tamaa. Tamaa hiyo, sema ni tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa ndio inafanya tukosane.
Tamaa.
Sema tamaa. Unajua tamaa iko mambo mengi, nataka ujulikane uko na kipawa. Mwingine anasema haki Mungu aliniambia, na ni uongo. Hiyo ni tamaa. Sema hiyo ni tamaa.
Hiyo ni tamaa.
Tamaa,
Sema ni tamaa.
Ni tamaa.
Sema tamaa ishindwe.
Tamaa ishindwe.
Tamaa ya mwili inaitwa tamaa ya mwili na uongo mwingi. Wacha nikwambie haki, haki.
maneno,
Niliona maono haki. Wacha nikwambie dada, nilikuwa nimekaa nikifunga macho nikikuombea, Mungu akaniletea maono. Wacha nikwambie, nikaona huyo mtu anakaa karibu hapo na wewe hapo hapo, nikaona amekushika tumbo, nikaona amekutupia kipepo. Dada, kuja ukunywe chai. Hiyo chai itakutoka na mafua. Juu ni ya uongo, ni ya ukora. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Mwambie tuokoke na tubadilike, twende mbinguni, tuache moshene, ulimi ibadilike.
Tubadilike. Twende mbinguni. Tuache moshene. Ibadilike.
Kama kuna kiungo ichaokoka ni ulimi. Some bad spirit. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu.
Ipigana daima ndani.
Yenu.
Yaani kuna mtu, kuna kitu kinachochea, kuna kipepo kinachochea ndani yako, kinakuchochea. Sema kuchochea.
Kuchochea.
Yaani hutaki kutulia, kinakaa tu kidogo kinagojea. Pastor, ngoja nikwambie, kinakaa. Kitoka hapo kinachochea, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyo, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyu, unaenda kwa huyu. Na ukiuliza, hebu siku moja ulize mtu mmoja, hii maneno ulitoa wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja ndiye amepeleka hiyo maneno hiyo. Hiyo kipepo kinachochea yeye. Kinachochea kama moto. Hakitaki kutulia. Kinakaa, kinamchochea. Amen. Wacha kuletea uchochezi.
Ndio.
Mwambie wacha uchochezi.
Wacha uchochezi.
Ugovi. Yaani kuna kitu cha kuchochea, huwezi tulia. Na watu wako bio wakitembea. Na ukitaka kuona mtu ako mchene, aendagi pole pole. Aendagi pole pole. Vile mdomo yake iko haraka, ndivyo mwili wako iko haraka. Mchene ukitaka uone mtu anaenda hivi, huyo hakuwa na mchene sana. Uone ile mchene iko hapo. Ni Mungu tu anajua. Ni Mungu tu anajua. Na uangalie, wewe fanya uchunguzi wako, fanya utafiti wako, fanya. Wewe angalia. Uone. Kwanza uone kabutu tumiguu tunaenda hivi. Hivi. Ile mchene iko hapo. Hiyo miguu ilizoea kukimbia mchene. Sasa inakimbia kila waka. Haya, soma, endelea.
Mstari wa pili.
Sasa wengine leo watabadilisha mwenendo. Lakini sasa kama walikuwa na pio, utamuona akibadilisha. Ataenda pole pole. Unajua hata ukienda pole pole, ulimi hawezi fuka. Hawezi kubali ibadili. Soma, tumalize.
Pili, mnatamani vitu na kwa vile hamvipati
Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati
mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Good. Mnatamani vitu najua msipati, mnatamani
kuua na ulimi.
na ulimi. Kwa sababu natamani kitu fulani.
Na hiyo kitu hujapata, unajaribu mambo yote ya ndio upate. Muongo. Mnatamani. Na juu mmekosa kupata, mko tayari kuua. Ambia mwenzako usikubali kuua. Ila mambo cheka cheka. Ambia mwenzako, ambia mwenzako, ambia mwenzako, wacha kuua. Wacha kuua. Hebu muuliza mwenzako, umeua watu wangapi kwa kiroho? Umeua watu. Si unajua kuua si panga, hata si panga sana. Si panga, ni maneno ya kuharibu. Maneno ya kuharibu. Unaharibia mtu ndoa, unaharibia mtu kazi yake, unaharibia mtu asikae kwa kanisa. Umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Ni wangapi umeua kiroho? Ni wangapi umewaua ukawaambia hata akikaa hapa hatabarikiwa? Ni wangapi umewambia mtu fulani anampiga vita, mtu fulani amemfuga asibarikiwe anatoroka? Ni wangapi umeua wewe muuaji? Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna huyu alikuja mahali hapa na baada ya kuombewa amepokea uponyaji na amepona kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Naitwa Violet Kanaiza Kifani, Kifani akiwa mzee wangu. Bwana asifiwe. Dada yetu aliweza kutuambia ya kwamba kuna kanisa ya Jesus Winner huwa wanahudumia watu vizuri. Nami nikiwa nimeteseka na magonjwa karibu miaka 8. Bwana asifiwe. Wakati nilikuja mahali hapa siku ya Jumatano, niliona muujiza.
Ndio.
Bwana asifiwe. Mimi singeweza kutembea kutoka hapa mpaka pale, ni lazima nikae chini, hii mguu ipoe ndiposa nitembee. Lakini wakati tulitoka hapa, nilitembea na miguu mpaka kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa muda wa miaka 8.
Kwa muda ya miaka 8. Pia wakapima huu mwili wangu, wakasema ya kwamba nina sukari ndani ya mwili. Lakini wakati nilitoka hapa siku ya Jumatano, wa Kristo huwa na meza dawa, lakini sikumeza dawa mpaka saa hii.
Amen.
Sijameza dawa na ninatembea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hey. Hiyo shida ya sukari mam, umekuwa nayo kwa muda upi? Sukari?
Miaka 8.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tufanye Bwana asifiwe.
Hey.
Tena kuna huyu mgonjwa mwingine alikuwa na asma miaka 20, lakini sasa ameombewa na amepokea uponyaji baada ya miaka 20, asma imefika mwisho.
Praise God.
Amen.
Naitwa Terian. Nilikuja hapa nikiwa asthmatic, but yeah,
Asthmatic 4.
mi tangu nijijue nimekuwa na asthma over 20 something years because sahii niko 24. Na tangu niombewe it's been like 2-3 years sina asthma, sijatumia inhaler, sijatumia Ventolin, niko sawa kabisa.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Mtazamaji wangu, kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka 4 bila mtoto, lakini Mungu amebadilisha kilio, imekuwa furaha. Kwa siku moja amepata watoto watatu. Hii ni kazi ya Mungu. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mungu hawezi akabadilika. Alitenda miujiza wakati wa Musa, alitenda miujiza wakati wa Elisha, na hata leo anazidi kutenda kwa sababu hawezi akabadilika.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nimeokoka.
Ndio.
Naitwa Winnie Wanjiru. Nataka kushuhudia, nataka kuaibisha shetani.
Aibike kabisa.
Nilijoin this ministry 2016 na nilikuwa nimekaa miaka kwa ndoa bila kupata mtoto.
Ndio. Very good.
Alafu hiyo hiyo 2016 nilikaa baada ya kuombewa.
Hapa. Ndio.
Nikaendelea na kuamini na kuomba.
Ndio.
Mungu amenibariki na watoto watatu.
Sasa baada ya miaka ngapi?
Baada ya miaka 4.
Akakubariki na
Miaka 4 na nusu. Akanibariki na vijana watatu.
Vijana watatu. Haya. Sasa nani mkubwa? Wa pili?
Yule.
Watatu.
Huyu ndio watatu.
Majina?
Jason Maina, Kison Ndongo, Jeron Jaria.
Aendelea.
Sifa zote na shukurani zimrudie Mungu.
Aya, huyo ni mzee?
Ndio, na angependa kushuhudia pia.
Hata mimi nataka hivyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina anaitwa Wilson Gikongo. Hii ndio familia yangu. Bwana ameonekana, kwa vinye mnaona ushuhuda inaonekana tu Nimesikia vizuri na mrudishia Mungu shukurani.
Ndio. Inaonekana.
Na zaidi ya hiyo akaniongezea kazi. So bado naendelea kumshukuru na sitaacha kumshukuru.
Sasa wale watu walikuwa na kuongea
Hao hata hawaonekani saa hii.
Hawaonekani?
Ndio.
Wanasema wamebarikiwa.
Wamesema nimebarikiwa.
Na hicho Mungu awabariki.
Na tatu. Amina.
Na Mungu awapatie ya kulea, apate ya kusomesha, mpaka Mungu aonekane.
Yes, sir. Ndio. Bwana awabariki.
Barikiweni sana.
Mtazamaji wangu, umeona na Mungu anatenda. Kuna kitu kingine nataka niombe nikimalizia. Viongozi wetu waheshimiwa ambaye wamechaguliwa ma parliament, ningewaomba, ni wakati tulisimama na nyinyi na maombi wakati wa uchaguzi, mlitembea makanisa yote bila kujua hii kanisa ni gani mkiombewa. Lakini sasa tunataka tuone ya kwamba wakati mnaenda makanisani mnasimama na kanisa na mwili wa Kristo na kupigana na hii mambo ambayo mnataka kuleta parliament, na mbunge moja anataka kupeleka ya kupiga makanisa. Tunataka muongee sasa. Na mimi nataka niseme hata hapa kanisa, kama unakuja, nataka kwanza uongee vile utasimama na kanisa na mwili wa Kristo. Tulisimama na nyinyi, nataka tusikie sauti yenu mkisimama na Mungu, kwa sababu nchi yetu kila hata kinaleta mambo magumu ni kwa sababu tumekataa kutii Mungu na kukataa kusimama na Mungu. Mjue Kenya ni nchi ya Mungu, tunataka Mungu azidi kuitwa Mungu ndani ya taifa la Kenya. Ningetaka niombe na wewe na nakualika hapa kwetu kanisani kesho tuko na anointing, na Jumanne na Jumatano tuko na ukombozi. Kuja mapema na Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako Mfalme, ninakabidhi watazamaji wote mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale Jehova wanapitia magumu, wamepagwa na mapepo, nguvu za giza zikafika mwisho. Tunaombea nchi yetu umoja na upendo katikati yetu Mfalme. Tunaombea viongozi wetu wa makanisa, viongozi wanasiasa, tunaomba upendo katika nchi yetu ya Kenya. Baba, lete umoja katikati yetu, na zaidi yote Baba ulete mvua ya baraka katika nchi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.